Mwanzoni tulikuwa tunapata shida, tulikuwa tunapitia hapo korongoni, mvua ikinyesha, mto ukijaa maji ndio hivyo hatupiti tena. Lakini sasa hivi tunaona faida kwa kweli. Hata kama mvua ikinyesha, tunapitia hapa darajani. Hasa hasa wanafunzi ambao wanakaa huku ng'ambo. Wanafunzi kweli walikuwa wanapata shida. Lakini sasa hivi wanafunzi hawapati shida, wanatoka nyumbani, hata kama mto umejaa, wanapita darajani, wanafika shuleni. Kwa kweli imetusaidia sana.
Ili daraja kabla ya kujengwa tulikuwa tunapata adha kubwa sana, wanafunzi hawawezi kwenda shule wakati wa masika, mto unafurika na wananchi wengi wamechukuliwa hapa. Wamechukuliwa. Kuna muda fulani wamechukuliwa watu kama wanne hivi, akiwemo nesi wa serikali, wanatoka Misa huko Kunyoda. Sasa wakaja hapa wakachukuliwa na maji. Hii daraja hii manufaa yake ni makubwa sana, inatuunganisha mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara, katika maana kwamba kata ya Masieda iko mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu, halmashauri ya wilaya ya Mbulu, lakini ukitoka hapo sisi tunapakana na kata ya Baray, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha. Kwa hiyo inatuunganisha, inawasaidia wananchi kufanya biashara zao na shughuli zao kutoka mkoa wa Manyara kwenda mkoa wa Arusha.
Tangia utoto wangu sijawahi kuona daraja kama hili. Nilianza shule mwaka wa 1985 nikiwa mtoto mdogo, tunapita maji. Mto ukifurika hatuendi shule, tunabaki tu manyumbani, tunachunga mifugo ya wazazi. Sasa hivi watoto wanapita bila shida.
Wananchi wengi walikuwa na, kuna vifo vilikuwa vinatokea kupitia bonde hili kama mnavyoliona likifurika maji na mtu akifosi kupita, tumepoteza sana ndugu zetu. Lakini baada ya kujenga daraja hili sasa hivi vifo vimepungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunalitumia daraja hili kutoka sehemu mbalimbali na kwenda huku kijiji cha Masieda.